Hakuna Matata.
Yes, jamani, karibuni katika chaneli yangu, na leo nitaweza kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kudelete mafaili ambayo yanaitwa temporary files. Haya mafaili ya temporary file ni mafaili ambayo yanakuwa kwenye kompyuta ambayo yanatumika mara kwa mara unapofungua vitu kwenye kompyuta yako. Na leo nitakuelekeza jinsi gani ya kuyafuta ili uweze kupata nafasi ya kuweza kutumia kompyuta yako vizuri. Mafaili haya yanakuwa yanajitengeneza yenyewe pale ambapo unapokuwa unatumia kompyuta yako, na huwa yanajitengeneza hususan kipindi ambacho wewe unafanya vitu, labda unafungua picha kwenye mtandao au unafanya vitu kama unafanya kazi zako ambazo unazifungua mara kwa mara. Sasa kompyuta huwa ina tabia ya kuhifadhi mafaili hayo, kuyaweka pembeni na kuwaweza kuyafanya yawe yanakuja haraka kwako. Kwa mfano, umefungua labda faili la picha, na faili lako la picha kila mara unapolifungua kompyuta huwa inahifadhi kumbukumbu kwamba ili faili liwe linatumika sana. Kwa hiyo huwa inahifadhi haya mafaili, na mara nyingi hizi kumbukumbu huwa zinajaza nafasi kwenye kompyuta yako. Sasa leo nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuyafuta na kufanya kompyuta yako iwe na nguvu kama kawaida. Na mafaili haya yanavyozidi kukaa kwenye kompyuta yako yanazidi kuleta shida, hasa pale unapokuwa unafanya mafaili haya huyafuti kwa muda mrefu, kompyuta unakuta inakuwa slow, haiwezi kufanya kazi vizuri. Temporary files ni adui mkubwa wa kompyuta yako. So temporary files, they must be deleted. Haya, tunaanza taratibu, tunaenda. Kuna njia mbili ambazo mimi nazifahamu jinsi ya kufuta temporary files, na nitakuonyesha zote mbili kwa pamoja. Njia ya kwanza ni kubonyeza Win key kwenye keyboard yako na R, na itatokea kitu kama hicho, na utaweka asilimia na utaandika temp na utaandika temp hapa na utaweka asilimia na utakliki okay. Tutayaona ma temporary file haya hapa. Na pia njia ya pili ni njia ya kukliki hapa na kuandika temporary files, ambayo ukija hapa utaona imeandikwa delete temporary files hii hapa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni kwa Windows 11 ndio unatokea kitu kama hiki na Windows 10, lakini Windows za nyuma na kumbuka zilikuwa zinatokea tu kama files za temporary file kama hivi hivi, mara nyingi zinatokea kama hivi, lakini Windows 10 na Windows 11 kuna vitu vimeongezeka ambavyo vinaweza kukuonyesha mfumo huu. Sasa je, hapa tunaona document zetu hizi zimechukua nafasi hii na hii. Sasa ili kufuta temporary file utakliki hapa kwenye temporary, utakliki hapa temporary, na hapo utachagua nini unataka ufute. Hapa kwenye download umeona mimi sijatia tiki kwa sababu mimi sitaki nikidownload vitu vyangu vikikaa muda mrefu kompyuta izifute, hapana. Ndio maana nimetoa tiki. Na ukisoma hapa imeandika these files in your personal downloads folder. Select this if you would like to delete everything. This does not respect your storage sense configuration. Kwa hiyo sasa hapa maana yake ni kwamba utaratibu huu hautokuwa na wewe kugusa, wenyewe itabadilika kwa muda ambao inaona kwamba zimekaa muda mrefu. Na hapa chini umeona temporary files zimekuwa ticked, na hapa inaonyesha vitu vingine kama cache shaders, na hapa juu inakuonyesha thumbnails, hapa inakuonyesha Microsoft Defender antivirus. Huwa inaweka kumbukumbu pia. Sasa mimi kwa sababu sitaki download zifutike nitaacha, ila muda mwingine unaweza kukuta hapa inatokea na recycle bin pia. Kwa baada ya hapo utaklik remove files, ukiklik okay, hapo utakuwa umesolve kompyuta yako, itakuwa imepungua katika mfumo lazima la kuwa slow na vitu vingine. Sasa pia kuna ile njia ambayo ya kwanza nimekuonyesha, tutaenda pia kule huku utaona uta select mafaili yote, uta right click, uta click delete hapa na yote yataondoka. Mimi hawezi kudelete kwa sababu bado mafaili yote nimeshafuta na kule tumefuta, kwa hiyo kuna haya mafaili ambayo yanaendelea kutumika sasa hivi, kwa hiyo hayatoweza kufutika. Nashukuru sana, please naomba usisahau kusubscribe channel yangu. Karibu sana na nashukuru.